Nadhani tumeelewana. Linyama.
Naam.
Jilili, chukueni maiti, nendeni mkatupe shimoni.
Nzita.
Abe,
Unajua jana kifo cha fundi Mbanga sijalala.
Kwa nini hujalala?
Kauawa kinyama yule. Mpaka nimeshindwa kulala.
Unajua vijana wa himaya hii hawajitambui.
Kwa nini?
Kwa sababu huwezi kwenda kuiba mazao ya mfalme. Ina maana alikuwa anategemea nini? Alichokipata kimemstahili.
Ingekuwa wewe imekutokea vile, familia yako ingejisikiaje?
Jazano.
Mtendele. Vipi? Ndenyende mmemwona mazingira haya?
Anjeo, nenda kwa Kasoti ukamwambie nina shida naye. Kesho tukutane mtoni.
Sikitu, huoni hicho unachokifanya ni hatari sana. Halafu unajisahau kwamba wewe ni mke mtarajiwa wa baba yako. Endapo mama yako atafariki, basi akulisi kutokana na mila na desturi ya hii himaya. Hasa kwa nini unataka kumuingiza matatizoni kijana wa watu?
Anjeo, wewe fanya kama nilivyokuambia.
Ndenyende mmemwona mazingira haya?
Ndenyende kaelekea huku chini na mfalme, labda ukaangalia kwenye mashamba ya mfalme.
Sawa.
Mwana ino kosonga unumanuma ino. Ino kodizaila darohoni da babake no. Ha beta tulole.
Jazano.
Tendele.
Mwamtumo, pole sana juu ya kifo cha mume wako Fundi Mbanga. Chanzo ni nini juu ya kifo cha mpenzi wako Fundi Mbanga?
Inasemekana aliiba mazao ya mfalme na kutangaziwa kifo cha kunyongwa kwa sababu ya kuiba mazao ya mfalme. Hivyo tu.
Hivi na maana mume wako ile tabia kaanza muda sana eh?
Mimi mwenyewe sifahamu.
Ama kuna kitu kinaendelea katika himaya hii?
Sifahamu chochote zaidi ya hicho tu.
Jazano.
Mtendele.
Leo ni zamu ya nani kuchunga mbuzi? Maana mbuzi bado wapo bandani wanalia tu.
Tulikuwa tunasubiria kula ili twende tukachunge, maana hapo jikoni wanapika.
Jitahidini jamani, mwende mkachunge mbuzi, maana Ndenyende akishajua mimi nitakuwa matatizoni.
Sawa Jilili, sisi tumekuelewa, tutafanya hivyo.
Sawa.
Tuendelee, ulikuwa unacheza wewe?
Sawa. Ila mdolo uliniibia nakumbuka.
Nikuibie wapi?
Cheza haraka haraka.
Mimi nakukula wewe hadi mama lenyewe lote nakomba.
Kasoti, yaani wewe fanya uende tu kamsikilize, maana mara nyingi mtu anakataa maneno, akatai wito, na usipoenda mimi utaniweka kwenye matatizo makubwa, maana yule anachokiongea ni hicho hicho. Wewe fanya nenda tu kamsikilize.
Sawa Njeo, mimi nimekuelewa. Haina shida. Mimi ndaenda. Ila sijajua Sikitu ana nia gani na mimi. Kuna muda ananifanya nakosa amani kabisa. Sikai kwa raha. Yote kwa sababu yake. Katika himaya hii kuna wanaume wengi sana. Sijajua kwa nini mpaka amenifuata mimi. Mimi sina chochote. Na hata ukiangalia katika himaya hii tumewapoteza vijana wengi sana. Yote ni babake mfalme
Jalelo.
Jalelo.
Mtendele.
Wapi tena Naungo?
Naelekea hapo kwenye mashamba ya chifu kuchuma kisamvu.
Tulipopeleka lakini tunaenda hapo kwa Ndete na tunasikia naumwa.
Basi sawa, ngoja mimi niende shambani, ndawakuta nikirudi.
Sawa.
Sawa.
aliwaua pale. Sasa leo hii mfalme akija kusikia mimi natembea na binti yake, hivi mimi nitakuwa katika hali gani?
Nakuonea huruma sana Kasoti, lakini hakuna namna. Hapo cha kufanya ni kwenda tu kumsikiliza ana kipi cha kuongea. Acha mimi nikuache.
Sawa.
Kwa mara ya pili nawauliza, ni nini kinachomsumbua mwanangu Sikitu? Najua ninyi mtanieleza kwa kuwa mnashinda naye, mnamuogesha, mnamfulia. Kwa hiyo mna jambo ambalo mnaweza mkaniambia.
Sisi hatujui mtukufu. Tungekuwa tunajua tungeshakuletea taarifa.
Ni kweli mtukufu, laiti tungekuwa tunajua chochote tungeshakwambia kabla.
Ndenyende,
Naam mfalme.
kaa nao hawa mpaka ujue kinachoendelea.
Sawa mfalme, nitalifanyia kazi.
Sasa yani ukisikia kweli lilikokuwa pori ndiko nako kaenda moto, ndo haya hapa haya, kwa sababu yule inaonekana amezamilia, na mtu siku zote akimpenda mtu, so unajua kinachokaendelea. Sasa kinachokatakiwa wewe, kama amekuambia ukaonana naye, mimi usiniache, mimi hapa nitakuwa nyuma yako. Yaani mimi ninataka tuone mpaka mwisho wake kitachokaendelea. Wewe kama amesema ukakutana naye aongee na wewe, twende. Mimi nitajificha sehemu, nitabana, nitasoti sehemu ili tuone anataka kufanya nini na anataka kuzungumuza nini. Sijui unanielewa? Baba yake sisi tunajua ni mkatili. Sasa bwana dogo, hili swala sio la kwenda peke yako, tuongozane mimi na wewe.
Ukienda peke yako unaweza ukakutana na matatizo. Unaweza ukaenda kule kumbe yuko na walinzi wakakukalawila au wakakusokonyoa mijiti mdomoni.
Mfalme, nimekaa na wale mabinti, nimezungumza nao kwa kina sana. Nimetumia nguvu, nimetumia akili, lakini sijapata kufahamu chochote.
Kama ni hivyo, fanya utaratibu, tafuta mpelelezi ambaye anaweza akachunguza jambo hili ili tujue nini kinachomsibu.
Ni kweli mfalme, kwa sababu Sikitu ninayemfahamu mimi ni binti ambaye anapenda sana kufurahi, anapenda sana ucheshi, lakini kadri siku zinavyokwenda namuona Sikitu amepoteza furaha kabisa. Hilo nitalifanyia kazi, nitajitahidi kuweka mpelelezi mpaka tuhakikishe tunafahamu nini kinachomsumbua Sikitu.
Fanya hivyo kwa haraka.
Sawa mfalme wangu, nitafanya hivyo.
Unafikiri kinazaliwa nini? Kwa hiyo kinachokatakiwa wewe kubali, alafu tutakwenda wote door to door.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Mimi kama nilivyo nikakueleza, hicho ndio kinachokatakiwa. Wewe usikatae, kwa sababu ukikataa hili swala litaanza, watu wataanza kugundua kinachokaendelea, itakuwa sio siri, kwa sababu mimi na wewe ndo tunafahamu saizi, na yeye upande wake na watu wake alijasambaa. Kwa hiyo kabla mtu yoyote hajajua, wewe twende.
Sikitu mwanangu, baba yako anafanya upelelezi. Kama kuna kitu unamficha, utaingia kwenye matatizo. Sijui umenielewa?
Ukikataa hapo, basi inaweza kawa matatizo. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Hapa mimi nilikuwa nataka nidumbukie hapa nipige mahesabu nikakamate kambale chini huko. Sasa ninaona hapa pamezama.
Nimesahau kama hapo katikati kuna kisima.
Si ndo alipokakanyaga tembo yule mkubwa yule.